Kwa jina naitwa Sheikh Ibrahim Ghulam, ni katibu mtendaji wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama, ambaye nitasoma tamko kwa niaba ya taasisi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamko la Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama kuhusu jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina ambao ni Waislamu na Wakristo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania na ndugu wanajamii wote kwa ujumla, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama tumekuwa tukifuatilia kwa karibu mauaji na jinai mbalimbali zinazofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina ambao ni Waislamu pamoja na Wakristo. Ingawa mauaji na jinai dhidi ya Wapalestina zimekuwa ni jambo la kawaida miaka nenda miaka rudi tangu mwaka 1948 pale lilipoanzishwa taifa hili la Kizayuni la Israeli. Jinai na mauaji haya vimekithiri katika kipindi kuanzia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yalizuka mapigano kati ya Waislamu na askari wa Kizayuni eneo la Masjid Aqsa ambao ni msikiti mtukufu, kufuatia uvamizi wa askari hao na kuwazuia Waislamu kufanya ibada katika msikiti huo ambao ni watatu kwa utakatifu kwa Waislamu. Aidha, kwa upande mwingine, mashambulizi ya walowezi wa Kizayuni wenye misimamo mikali dhidi ya Waislamu mashariki mwa mji wa Jerusalem, wakati Waislamu hao walipopinga kutolewa kwa nguvu katika makazi yao ya eneo la Sheikh Jarrah. Kuanzia hapo, kila siku imekuwa ni kuuawa kwa Wapalestina wasio na hatia na majeshi ya Kizayuni kwa kisingizio cha kujibu mashambulizi ya harakati ya ukombozi wa Palestina ya Hamas. Kwa kuzingatia hali ilivyo sasa ndani ya Palestina, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania unatoa msimamo wake kama ifuatavyo. Mosi, ardhi ya Palestina ni mali ya Wapalestina wakiwemo Waislamu na Wakristo, na kwamba Wayahudi ni walowezi katika ardhi hiyo kwa azimio batili la Umoja wa Mataifa nambari 181 la mwaka 1947. Pili, tunalaani na kupinga kwa nguvu zetu zote jinai, mauaji, dhulma mbalimbali zinazofanyiwa Palestina Waislamu na Wakristo wanaofikia 3% ya watu wote nchini Palestina. Tatu, tunaitaka jumuiya ya kimataifa hususan Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika na Umoja wa Nchi za Kiarabu na pia Jumuiya ya Ushirikiano wa Mataifa ya Kiislamu OIC kuchukua hatua za haraka kukomesha jinai, mauaji na madhila yanayoendelea hivi sasa dhidi ya Wapalestina. Nne, tunautaka utawala wa Kizayuni wa Israeli chini ya waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu kuheshimu utakatifu wa msikiti wa Masjid al-Aqsa ambayo ni kibla ya kwanza ya Waislamu na kuacha kuvunja utakatifu wa msikiti huo. Tano, tunawataka viongozi wa nchi za Kiislamu kuitisha mkutano wa nchi hizo na kutoka na msimamo wa pamoja kukabiliana na jinai, mauaji na madhila haya yasiyokwisha dhidi ya ndugu zetu wa Palestina. Sita, tunaunga mkono kauli iliyotolewa na Rais wa Uturuki Rajab Tayyip Erdogan kwamba kama Umoja wa Mataifa hautochukua hatua dhidi ya utawala wa Kizayuni, basi nchi za Kiislamu zitajitoa na kuunda Umoja wa Mataifa wa nchi za Kiislamu duniani. Saba, tunawakumbusha Waislamu nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla kwamba mji wa Baitul Maqdis Jerusalem na eneo takatifu la Masjid Aqsa ni dhima iliyo juu yao na wataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na ardhi hiyo siku ya Kiyama. Nane, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira ndugu zetu wa Palestina katika wakati huu mgumu walionao, na wajalie njia ya kutokea katika madhila haya, na awape mema mashahidi wao wanaouawa kila uchao, Na wafariji mayatima, wajane na wanaoachwa na ulemavu kutokana na ukatili wa Wazayuni. Amin.
Jambo hili lina mwendelezo. Hii tumezindua kama tamko, lakini kesho kuna kongamano litakuwepo kubwa sana la kuzungumzia habari hizo, na vile vile kuna juhudi za kuwapa watu hamasa ya kuweza kujitolea damu zao, nafsi zao, damu, hasa damu kwa maana ya damu, kwa ajili ya kuangalia umma ambao uko mbele huko ambao umepoteza na utakuwa na uhitaji wa namna hiyo, na vile vile kulieleza zaidi na kuliweka wazi ili watu waweze kufahamu ukweli wa jambo jinsi lilivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea. Huu tumezindua na ni mwanzo katika kuliendea hilo jambo.
Labda na kongamano litafanyika wapi?
Kongamano litafanyika hapa hapa Kichangani, msikiti wa Kichangani, baada ya swala ya Ijumaa ambayo itakuwa ni saa 7:30 mpaka saa 9, na tunataraji balozi wa Palestina anaweza akahudhuria. Kama kulikuwepo kuna kigugumizi, ni kwamba juhudi zilikuwa zinafanyika kila inapotokea tatizo juhudi zinafanyika, na mpaka sasa juhudi za kidiplomasia, juhudi za kukaa na kujadili jambo hili zinaendelea sana, lakini yawezekana zisitambulike sana, isipokuwa wakati inapotokea tatizo kubwa kama hili ambalo dunia nzima inasimama na dunia nzima ina sasa linapotokea jambo kweli linachukua mshindo wake mkubwa, lakini juhudi zinaendelea na watu katika njia mbalimbali, misaada inaendelea, kama ni dua zinaombwa, maombi yanafanyika, na misaada ambayo kwa watu ambao wanaweza kufika misaada inafikishwa na jambo linaendelea. Kwa hiyo juhudi zinaendelea, ila zinaonekana ukali wake kutokana na uzito wa jambo ambalo lilitokea hivi sasa.